Fahamu dawa asilia ya mvunge inavyoongeza ukubwa wa hips na makalio. Zipo dawa mbalimbali za asili zinazoweza kutumika kuongeza ukubwa wa makalio na hips. Dawa asilia ya mvunge imethibitika kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuongeza ukubwa wa makalio na hips. Kufahamu zaidi kuhusu dawa ya mvunge, utomvu pamoja na unga wa mvunge vyote kwa pamoja hutumika katika kuongeza ukubwa wa makalio na hips. Wakati utomvu ukitumika kwa kuchanja na kupaka ama kuchua, unga hutumika kwa kuchemsha na kunywa ama kuchanganya kwenye maji ya moto na kunywa. Utomvu wa mvunge huchanganywa pamoja na dawa asilia nyingine iitwayo kiberiti upele pamoja na filifili. Ukichanganya utomvu wa mvunge, dawa asilia iitwayo kiberiti upele, dawa asilia iitwayo filifili pamoja na dawa asilia iitwayo ambari nyeupe, ile original, halafu ukampatia mwanaume mwenye maumbile madogo ya kiume ajichue mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 90, basi maumbile yataongeza kwa kurefuka na kunenepa na yatakuwa yenye nguvu barabara. Mvunge una utajiri mkubwa sana wa virutubisho viitwavyo phytoestrogens ambavyo huhusika na uzalishaji wa homoni mwilini. Pia mvunge una virutubisho viitwavyo diosgenin ambavyo huzalisha na kurutubisha viwango vya homoni iitwayo estrogen ambayo huhusika na kuongeza ukubwa wa makalio. Dozi ya mvunge, kama tulivyoeleza hapo awali, dozi ya mvunge hutakiwa kutumika kwa kunywa pamoja na kupaka ama kujichua. Mtu anayetaka kuongeza ukubwa wa makalio yake anatakiwa kutumia dozi zote mbili, ya kunywa pamoja na kupaka. Dozi ya kunywa: kwa kunywa, chukua vijiko 4 vidogo vya unga wa mvunge kisha changanya na maji ya moto, koroga kisha kunywa. Utafanya hivyo mara mbili kwa siku kwa siku 90, asubuhi na jioni. Dozi ya kupaka, tumia kujipaka kwa kujichua kwenye makalio na hips. Unga wa mvunge uliochanganywa na dawa asilia iitwayo kiberiti upele, filifili nyeupe, ambari nyeupe, original pamoja na asali.